Ni kama Godbless Lema ameingiwa hofu sana, hasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii ni kutokana na kile ambacho amekitweet kupitia ukurasa wake wa X. Kinaonyesha dhahiri kama ameingiwa woga hivi na hofu kubwa, na kikubwa zaidi akiendelea kuzungumzia swala la mauaji na utekaji ambao unaendelea. Ameandika hivi ujumbe mrefu kidogo. Amesema mmeruhusu na kufungua mlango mbaya sana katika taifa kwa sababu ya utekaji na mauaji mnayoyafanya. Mlango ambao watu wengine watateka advantage ya situation of the moments. Nina wasiwasi plotting za kuumiza watu na kuteka watu zitaendelea mpaka ngazi ya chini katika uchaguzi. Wagombea wa vyama vya upinzani wanaweza kujikuta wanaendelea kuwa mateka na wahanga kutoka kwa wagombea wa chama tawala kwa sababu shetani unaofanyika umepata heshima na jitihada kutoka kwenu, na ndipo mnapofikiri kudebate mjadala wa msingi na kutafuta haki ni mkakati. Hii inawapa sana matumaini hilo genge lenu na magenge mengine kuzaliwa. Mbegu hii mlioipanda imeleta mgogoro katika maisha na uhai. Nchi imepotea njia yake, mambo hayako sawa hata kidogo, lakini kiburi kimefunga ufahamu wenu. Endeleeni kujitia moyo na kuimarika katika uovu. Niwahakikishie hamtaenda mbali sana kabla hamjajua kuwa mshahara wa dhambi ni umauti, na Mungu adhihakiwi, kwani apandacho mtu ndicho avunacho. Kila mtu mwenye akili anao wasiwasi mkubwa. Kwa hiyo hiki ndicho alichokiposti Godbless Lema, akionyesha wasiwasi wake kwa kile ambacho kinaendelea, hasa akigusia swala la uchaguzi kwamba kuna watu watatake advantage kutokana na haya magenge. Kwa hiyo anaweza akazaliwa magenge mengine na wagombea wa chama cha Chadema wakapata shida katika swala la uchaguzi. Hiki ndicho ambacho kimekuwa kama kilio chake na akionyesha kabisa amejawa wasiwasi mkubwa juu ya hiki. Sasa comment zimekuwa nyingi, nataka nikusomee baadhi yake ambazo zimeweza kutoa maoni yake juu ya hichi ambacho amekisema Godbless Lema. Anasema huo ndio wasiwasi wangu na mimi pia. Serikali isiyosimama imara katika hili, vikundi rili vya kihalifu vitatumia mwanya huo, take advantage of the situation, kuendeleza vitendo hivyo hivyo vya utekaji na mauaji, hivi tukiwa tunaelekea kwenye kampeni za uchaguzi. Huyu akaja kucomment akasema inafikirisha sana na inaumiza sana, akaweka na emoji za kulia hapo. Anasema inaumiza sana. Anasema kwa namna ambayo tumekuwa waoga, halafu tunaruhusu wanatupambania wanawaua bila sisi kuchukua hatua. Natamani Chadema waunge juhudi wote na wao wale wema wa nchi, sisi tupambane na hali zetu. Amekomenti hivyo mdau hapo. Huyu hapa anasema bado najiuliza inawezekana vipi watekaji wazuie basi barabarani wakiwa na silaha mchana kweupe kwenye barabara yenye watu wengi, halafu polisi wasichukue hatua yoyote ya kuwatafuta mtaani wala kuulizia raia waliokuwepo eneo la tukio au kumhoji dereva. Huu ni mpango wa system. Jamaa anashangaa sana kwenye hili kwamba mbona hawajahojiwa hata wale madereva ama waliokuwepo katika basi ama abiria. Hayo jamaa amekuwa anahoji hapo. Wananchi tumezidi mno kuwa waoga, hatukuwa na haja ya kusubiri eti serikali ya Kenya ifanye uchaguzi. Ilitakiwa ni siku ile ile ya tukio, ni maandamano yaliyokuwa ya kimomo mpaka wapatikane na viongozi husika wajiuzuru, huku kutoa eti tarehe fulani ndio wataandamana ni kuwapa nafasi ya kujipanga. Jamaa amejaribu kutoa comment huu. Hapa anasema mambo ya hovyo sana katika nchi ambayo ilikuwa na sifa pekee ya amani, lakini leo tunaishi kwa wasiwasi eti. Asema tatizo tunakubali kutekwa kirahisi bila kuua hata mtekaji mmoja. Asema kipindi mnaiba pamoja na kina Chonjo Ima tajiri baba mkwe, mlikuwa mnajua ni roho ngapi mmetoa? Nenda katubu Godi. Jamaa amekomenti hivyo. Anasema umeeleweka comrade, mambo si shwari. Sisi ambao hatufahamiki tunaogopa kueleza hisia zetu juu ya hali ilivyo. Kwenda tulichoamua ni kupambana na tweets za kuongeza followers tu, ila hatuwezi lipwa tena kushangilia unyangindo unaoendelea. Never. Anasema umeongea kwa hisia sana, I feel it bro. Anasema wameelewa madaraka. Anasema ukipanda uovu utavuna uovu, sio vinginevyo. Anasema wenye busara atafahamu tu. Anasema hawasikii, wako kwenye ulevi wa madaraka. Anasema nitaendelea kukosoa Chadema, matamko yanatoa mpaka panya kabatini. Mmeuona wametoka wale kupiga biti. Sema Nchimbi ametumia hekima ya uchochezi. Sasa katazeni kila kujibu, hata msemaji hafai hiyo hilo eneo angeongea Lissu muone. Hakika ushetani umetamalaki na kutawala mioyo ya watu. Kuna hatari inakuja. Nasema ipo siku wataanza kuwindwa kina Nchimbi na Makalla waliokataa utekaji hadharani, wanaodhani wako salama. Hamna aliye salama. Maovu hana mipaka na hana discipline ya kujua wapi aishie. Akitaka damu ya mtu wake siku moja. Anasema kuna siku binadamu atarudi katika asili yake ya magari na pesa zitakosa cha kununua, zaidi upweke na mauti kutawala. Anasema si tulikubaliana next Saturday ndio inaisha hii mambo? Anauliza hapo. Anasema very true sir, we believe that our living God will send plagues to the society, kidnapping and killing peoples. Jamaa amekomenti hivyo. Huyu anasema inaumiza sana, kuna raia sababu ya visa vyao wataua kwa sababu imekuwa kitu cha kawaida. Kipindi kuweni na utulivu, usikorofishane na mtu, kuna watu wanatake advantage hii. Huyu akajibu wameruhusu hali ya kuruhusu hata mgombea mwenyekiti wa mtaa kumteka mpinzani wake na kumuua. Si hivyo tu, hata majambazi kuteka watu hadharani kwa kujitambua ni polisi kwenda kumpora na kumdhuru. Kinga kwa wahuni kutoshtakiwa kwa jinai yao ni msiba mkuu kwa uhai wa binadamu. Kwa hiyo komenti zimekuwa nyingi sana zikizungumza ama zikikubaliana na kile ambacho amekisema Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa X kwamba hili swala linaloendelea la utekaji na mauaji linafungua milango kwa watu wengine kutumia hiyo advantage situation of the moment, yani kutumia nafasi katika hali hii ambayo inaendelea. Kwa hiyo inapaswa kuwa na umakini mkubwa sana kwenye hili jambo. Wasio comment tuachia hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.